Mmetisha, mmetisha kabisa. Ndugu zangu, mimi naitwa Ezekiel Wenje, mbunge mstaafu wa jimbo la Nyamagana pale Mwanza mjini. Ndugu zangu, nyie ni watu mnaoelewa sana, na jimbo la Karatu ni moja ya majimbo ambayo nyie mlikuwa wajanja mlikuwa wajanja kabla jiji la Mwanza. Nyie mkaamua kuchagua haki, mkawa hapa na Dr. Wilbrod Slaa. Sawa sawa. Sasa tumepita kuja kuzungumza tu, kuwakumbusha kwamba CCM ameshindwa kuongoza nchi. Na mimi naomba nianze kwa huwa tunakaa sisi wanasiasa huwa tunasoma. Inabidi wakati mwingine hata ukiwa kwenye gari unatafuta data, inabidi usome ili ujue maeneo mengine duniani wako mbele kuliko sisi. Kwa sababu gani? Kwa mfano, historia ya nchi kama Dubai, ndio nataka niwape comparison leo muelewe. Dubai imepata uhuru kamili mwaka 1972. Ilibaki, ilikuwa inaitwa British Protectorate, yani ilibaki ikawa sehemu ya Uingereza mpaka mwaka 1972. Na ukisoma historia ya South Korea, ukisoma historia ya China, ukisoma historia ya Malaysia, kwa kawaida kwa viongozi wenye akili timamu inachukua sio zaidi ya miaka 50 kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika taifa lolote. It's only 50 years. Afrika iligawanywa mwaka 1985 kwenye kitu inaitwa Berlin Conference, kipindi ukoloni unakuja hapa. Sasa from 1895 kipindi tunaanza kutawaliwa mpaka tunapata uhuru mwaka 1961 ni kama miaka 78. Manake uhuru wa Tanzania leo inakimbilia kwenda kulingana na miaka wakoloni walitumia kututawala, lakini bado tuko pale pale. Sasa narudi tena Dubai. Dubai ni nchi ya jangwa kabisa, hawana mito, hawana ziwa, wana ocean, wana bahari ambayo ina maji ya chumvi. Sasa wanatumia akili yao kuboresha maisha ya wananchi wao. Hawana maji, wana maji ya chumvi, lakini maji wanayotumia kwa kunywa, wanachukua maji ya bahari, wanatoa chumvi, ndio wananchi wanatumia. Hiyo ni akili. Hiyo ni nini? Akili. Dar es Salaam, kuna juzi hapa imetokea crisis kubwa Tanzania. Hakuna maji Dar es Salaam. Kuna bahari, kuna mto Ruvu, mvua inanyesha. Dubai kwa mwaka wanasema wanapata millimeters, yani kiwango kikubwa cha mvua wanaopata kwa mwaka ni milimita 365 kwa mwaka, na mvua inanyesha mara 45 tu kwa mwaka. Sasa no, mara 25, actually sio 45, mara 25 tu kwa mwaka. Sisi huku kwa wastani Tanzania tunapata mvua mpaka millimeters 4000 wastani kwa mwaka, na bado tuna kiu. Bado tuna nini? Kiu. Sasa tunasema haya, Dubai leo, hiyo miaka 30 iliyopita ilikuwa ni jangwa tu. Leo Dubai ni moja maeneo makubwa duniani ya kibiashara. Waliamua kutumia nini? Akili. Waliamua kutumia nini? Akili. Sisi huku tumeshindwa kutumia akili. Huku tumeshindwa kutumia nini? Akili. Serikali ya Tanzania inakusanya kodi kutoka kwenu. Ndugu yangu Heche amesema hapa, amezungumzia tozo. Mheshimiwa Mama amezungumzia tozo. Hizi ni kodi mnazolipa ili serikali iweze kufanya kazi. Kwa nchi zote duniani za watu wangwana, serikali inakusanya kodi ili ilete huduma kwa wananchi, sio kuendesha serikali. Nyie mnatoa kodi, mnatozwa kodi, ndio hizo zinanunua mashangingi, ndio hizo John Heche amewambieni hapa, watawala walikuwa wanazitumia Arusha, ndio hizo wanatumia kusafiri kwenda nje ya nchi, ndio hizo wanatumia kuiba. Kwa hiyo wewe unalipa kodi, mtoto wako anakaa chini shuleni. Wewe unalipa kodi, hauna maji safi na salama. Wewe unalipa kodi, mtoto wako darasa moja wako watoto 100.